Me tell you the truth.
Huyo Huyo ndio number one.
Huyo ndiye atakuwa wa kwanza. If you take it seriously, the word of God.
Ukimaanisha Neno la Bwana.
Huyo ambaye unaonanga huyo hawezekani, Huyo ndiyo ataokoka wa kwanza.
Unaona hawezekani. Sasa huyo ndio wa kwanza.
Amen.
Amina.
Unajua tukimaliza kuhubiri haya, nataka tupige power.
Haleluya.
Power ambayo itabadilisha mpaka kule nyumbani.
Itabadilisha Kule nyumbani.
Ukirudi nyumbani hivi, haya ya, hata wale ambao hukufikia watapiga magoti chini yako na kukwambia nataka kumpokea Yesu.
Ukirudi nyumbani, piga magoti Nataka huyu Yesu wako.
Watakwambia tumekuchunguza Na sasa tumekubaliana ya kwamba wewe ndio umebeba wokovu wetu.
Kutazama. Wewe umebeba Wokovu wetu.
Is that doable?
Je, yawezekana?
Mimi nawachochea ndio tukianza kuomba tutapiga tuomba maombi kama bulldozer. Maombi kama bulldozer.
Yawezekana.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Can you have a seat?
Tukaweze kuketi.
The other team that you must take the message of God to
Sasa jambo lingine wale wafikishe Wa rafiki zako, Rafiki yako, Mabeshte wako.
is your friend. Is your friend. It is your friend. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikae na hiyo message.
Usikae na hiyo ujumbe, Hiyo kipawa cha wokovu.
Ni power ya wokovu. Sasa your friend.
Rafiki wako, Kuna rafiki,
Do you have your friend? Do you have your friend?
Marafiki.
Unajua we have friends even who are not saved.
Kuna wale hawajaokoka na rafiki zetu.
Someone say amen.
Amina.
Hawa marafiki wanahitaji ufungue mdomo, umwambie ndugu yangu, umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu, lakini kuna kitu sijawahi kukuambia.
Hao tu pia hawa wanahitaji Mwambie, ni rafiki yangu kweli, Kuna kitu sijawahi kuelezea wewe.
Mimi nimeokoka na kabisa kabisa, hii maisha unaishigi ndio nilikuwa nakaa, Lakini siku moja nikakutana na mtu anaitwa Yesu.
Mimi nimeokoka, ukiniangalia unaishi wewe, nilikuwa nakaa hivi. Siku moja Nikakutana na Yesu.
Mimi nilikuwa nakunywa pombe kama wewe.